Hello, hello, nimerudi tena. Mimi ni yule yule mama wa Minyege Minyegere. Leo nimekuja kwa swala moja tu hapo, hebu nicheke kwanza. Cheka kibosi, japo kwa sio bosi ni bosi. Ulimi unanena, ukijinenea mema basi unapata mema mbele za Mungu, hakuna kinachoshindikana. Asante. Nasema asante kwa wewe unaonifuatilia kwa sababu niseme asante kabisa. Leo nimekuja bwana kuna swala la kutengeneza shepu wanaume. Jinsi gani unavyoweza kumtengenezea mwanamke wako shepu. Au wewe dada unataka shepu alafu unajua kabisa mume wako una kishepu chako tu cha kawaida, simple simple, lakini mume wako ukitembea naye barabarani au mpenzi wako ukitembea naye barabarani haishi mkipishana watu, haishi kunyoosha shingo pembeni. Kakutana na mdada na shepu nzuri tu, tena wenda kwa kakuzidi hata wewe, lakini chako cha kawaida tu. Chako cha kawaida, wenda kuwa kakuzidi hata wewe, na wenda kuwa wewe pia umemzidi yeye, umenielewa eh? Lakini mwisho wa siku unakuta mtu wako huyo aishi kufanyeje? Aishi kuangalia pembeni. Menda mmekaa, mhudumu kapita au mtu wote kapita, shingo haitulii, mara hivi mara hivi mara hivi, atulii. Alafu ukimfuatilia katika mtazamo wake, jinsi anachokitazama kwa huyo mtu anamtazama, ni kutoka hapa mama kuelekea mpaka huku kwenye kiuno, yani kutoka hapa mpaka huku kwenye kiuno, namaanisha anacheza na hizo sehemu. Kuwa makini sana, yaani jiangalie na jiulize. Sasa ili wewe mdada uwe na shepu, uweze kumridhisha mume wako au aweze kufurahia shepu yako. Maana jamani shepu nayo ina raha yake kwenye mapenzi. Jamani, uongo zambi, wanaume mnajua, kaka zangu mnajua, mnajua. Na wewe mwanaume ambaye unataka mke wako awe na shepu au mtu wako ana shepu lakini unataka iongezeke, kuna staili ambazo unatakiwa wewe ufanye kwa mtu wako ili fanyeje aweze kuwa na shepu. Shepu zinatengenezwa kama vile unavyoweza kutengeneza ndoto, basi ndivyo hivyo unavyoweza kufanyaje kutengeneza shepu pia. Kuna ndoto ya Mungu, kuna ndoto ya Mungu ambayo unaweza kutengeneza. Unakaa unafikiri kitu, unawaza kwa muda mrefu, unajua ubongo una fence, unakusanya, alafu siku ukienda kulala vile unavyofikiria ubongo unakuwa una rewind, unakuwa unakuja kama ndoto, umeelewa? Kuna ndoto ambazo unaweza kuzitengeneza. Basi na mapenzi pia anaweza kutengenezea wewe shepu au anaweza kumtengenezea mpenzi wako shepu, japo kwa enda kuwa kaumbwa na shepu ambayo ni ya kawaida, lakini ukatamani awe na shepu zaidi ya yule ambaye mkipita babani au ukipita inakuvutia, si ndio? Ni staili mbili au tatu ambazo unaweza kufanya. Staili ya kwanza, wewe mwanamume unapoingia katika mapenzi, muandane vizuri, mlewe hisia ya mapenzi, mioyo yenu ijiachie kwenye kufanya lile tendo, nafsi zenu ziliziane, zirizike kwenye kufanya lile jambo. Kila kitu ni maliziano, kila kitu ni jambo. Kwa unapofanya kitu, jipe muda, uwe na muda wa kufanya jambo, sio muda unaenda fanya haraka haraka, hapana. Jipe muda unapofanya jambo fulani, jipe muda unapofanya kitu fulani. Kwa hiyo jitengenezee muda, jitengenezee amani ndani ya moyo, urizike na mtu wako, na mtu wako awe amekuridhikia wewe, ameridhika na wewe, na kila mmoja awe ameridhika kufanya hilo tendo. Sawa eh? Staili ya kwanza, mwanaume lala chali. Ukishalala chali, jiachie. Mwanamke njoo juu, mkalie mwanaume wako juu, kifua chako kiambatanishe na kifua chake. Alafu inuka. Hakikisha kwamba umwelemei kwamba tumbo lako lisimguse yeye. Umeelewa? Miguu yako hakikisha ina balance, umeiweka vizuri, umeilaza, umeikunja, kiuno chako kibinue. Umeelewa? Alafu mikono yako inamkumbatia mtoto wa kiume kwenye mikono yake yeye. Kama kajaajaa basi itakuwa ni vizuri, maana sharti ya mtoto wa kike ajae kwa mtoto wa kiume. Umeelewa? Lakini wewe mtoto wa kiume ukajae kwa mtoto wa kike inahusu, haitakiwa la. Wote mna mwili wa size ya kati, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo pale mtoto wa kike unapokuwa wewe kifua chako na chake kimeambatana, alafu hakikisha mwanamke wewe mwanamke usichukue, usikubali tumbo lako likamlalia yeye kabisa, binua. Alafu na wewe mwanaume unapomuingiza huyo mtoto wa kike uume wako katika uchi wake, hakikisha umemshika kwenye kiuno, sio umemkamata hivi, mshike kwa mahaba, mkamate. Alafu wewe mwanamke unapokuwa unaifuata hiyo, fanya kama vile dolphin anapokuwa na swimming. Unajua kama dolphin anaswim wewe? Utapenda, ni samaki ambaye ni shida jamani. Mimi nasemaga yule yupo kwa ajili ya kuonesha jinsi ambavyo unatakiwa ukiwa unafaki ni jinsi gani unatakiwa uwe unapiga speed au kushapu mdogo mdogo, yani kwa matashtiti. Mwanamke unakuwa unakiinua kiuno chako namna hii, usitikisike mwili mzima namna hii, mdogo mdogo, mdogo mdogo, afu unakuwa.
Mshike yule mwanamke kwenye makalio hivi, na ile ukishatoka kwenye kiuno unamshika kwenye makalio. Ukishamshika kwenye makalio unafanya kama unampapasa papasa, kama unambinya binya hivi mdogo mdogo. Alafu mwanamke unapokuwa unaenda kama hivi, unapokuwa kama unadhama unaibuka, unadhama unaibuka, pale unatengeneza nyama kusambaa. Unaelewa? Kama ulikuwa na nyama za tumbo zinasambaa, zinarudi, zinakuwa katika kiuno. Zile nyama za kiuno, kiuno kinakuwa kinajitenga, kwa kila kitu kinafanyaje? Kinajitenga. Umeelewa? Na hips huku nazo nakuwa najitenga kwa sababu tunakuwa unabinuka hivi. Kwa hiyo miguu tunaikunja. Kwa hiyo nyama za kwenye hips zinakuwa kama zinajikunja, yani zinajikunja, yani kama zinakuwa zinajitengeneza, yani zinajitengeneza kama muundo fulani. Yale matako yale yanapokuwa yanaenda hivi, kiuno kinakuwa kinaenda hivi. Hizi nyama za huku kwenye tumbo zinakuwa zinasambaa kwenye kiuno, kisha zinarudi huku. Zikisharudi huku, hizi hips zinakuwa hizi kwenye mapaja hapa, kwenye njia za mapaja hapa kwenye mikato, hizi nyama zinakuwa zinajikusanya. Kwa na mwanaume anapokuwa anakupelekea moto vile speed, kwa kinachoenda speed, lakini mdogo mdogo, mwanaume anakuwa na yale kisa anampelekea mdogo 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 mdogo, huku unafanya kiss, una relax, mwanaume anakuwa anampapasa papasa, unamshika kwa mkono. Alafu mwanamke unainuka. Ukishainuka unakuwa kama unachuchumaa hivi. Ukishachuchumaa unakuwa unashika miguu yako. Umeelewa? Ukishashika miguu au unamshika mwanaume kwenye mikono umu. Umeelewa? Usimkabe sasa akasikia maumivu mkapoteza raha ya mapenzi na lengo lenu kuu. Umeelewa eh? Tena ikiwezekana unamfanyia surprise. Unakosa kama mwanamke unabinuka kidogo hivi, na hiyo ni style ambayo wadada wengi sasa hivi jamani, miondoko imebadilika, tumekuwa addicted sana. Umeelewa? Kwa hiyo ukishafanya hivyo sasa, unakuwa unaifuata, unaikatikia kushoto kulia, unaibinukia. Unakuwa kama unaenda juu unarudi chini. Yaani kama vile mwanaume anapokuwa anakufuck vile. Ndivyo hivyo na wewe unatakiwa ufanye, unaenda juu chini, kushoto kulia, juu chini, kushoto kulia, afu ukienda ukitaka kuongeza kama unataka kuikalia, unakuwa unaisugulia, unakuwa kama kitovu chako, unakuwa kama unamlalia yeye, kama kile na yani tumbo lako na lake, maeneo ya kitovu, chini ya kitovu kama vinagusana, kama unaisugulia hivi, yani umelala afu umejibinua, unakuwa kama unaisugulia, lakini baadaye unakuja unarudi, ukisharudi unakuwa unaenda juu chini, juu chini, juu chini. Nadhani hata kwenye tukiendaga gym waga tunaonaga napiga juu chini, unakuwa unatengeneza hizo nyama za ume. Sasa ile uume unakuwa unakusaidia wewe, unakuwa kama uko gym umeshikilia zile mashine au umeshikilia zile dude fulani vile vyuma. Tunaendaga gym au mnaendaga gym mnaelewa. Hiyo inakuwa ni mzuri. Sasa ile ni ya mwanadamu, sio chuma cha mzungu jamani. Dunia ya Mungu vitu vya mzungu. Sasa kuna vitu vya kwetu sisi wenyewe. Hiyo inakuwa inakusaidia wewe kutengeneza shape, kutengeneza tumbo. Tumbo linaonekana lilipo mahala pake, kiuno kinaonekana kilipo, matako yanakuwa yanaonekana yalipo, hips pia inaonekana ilipo, na hata wewe mwanaume pia inakusaidia uume wako unakuwa uko strong, alafu unakuwa umesimama namna hii, unakuwa hujapinda hivi kushoto kulia, maana kuna uume mwingine, miume mingine imeenda kushoto kulia haijulikani. Ukimkalia juu unaona kama vile sasa ni kama kakuinamisha, akukuinamisha unaona kama vile kakulalia chali, inakuwa haipendezi. Unaelewa? Hizo ndio style ambazo mbili nimekupa za kutengeneza shape. Ukizifanya hivyo basi utakuwa na shape, utakuwa na hauna haja ya kwenda gym kutupa hela huko, ni kwa njia rahisi, lakini kubaliane, msifanye kwa hasira. Asante kwa kutazama, tukutane na wakati mwingine. Bye bye.